Wa kitengo cha uhusiano, wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. BRELA kwa mara nyingine tena tunashiriki katika maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima ambayo yanafanyika mkoani Mbeya kitaifa. Imekuwa ni kawaida yetu kwa sisi kama taasisi kushiriki katika maonyesho haya ikiwa ni njia mojawapo ya kutoa elimu, kukutana na wadau wetu, kusikiliza changamoto zao na kuhamasisha ambao bado hawajarasimisha biashara ili waweze kurasimisha biashara zao. Kwa hiyo napenda nitumie fursa hii kuwahamasisha wakazi wote wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani wasisite kufika katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya ili kuja kutuona sisi BRELA na kupata huduma ambazo tunazitoa. Tuna huduma mbalimbali ambazo tunazitoa, na uzuri tunapokuwa katika maonyesho hayo tunatoa huduma za papo kwa papo. Kwa hiyo kama ulikuwa na kiu ya kusajili jina la biashara, tutasajili jina la biashara. Kama ulikuwa na kiu ya kusajili kampuni, tutasajili kampuni, alama za biashara na huduma. Au kama ulikuwa na nia ya kupata hataza, utapata. Kama ulikuwa na nia ya kupata leseni ya biashara kundi A, utapata. Kama ulikuwa unataka kupata leseni ya kiwanda, utapata papo kwa papo. Kwa hiyo tunakukaribisha ufike katika mabanda ya BRELA. Tutakuwa na mabanda mawili. Banda moja litakuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na banda lingine litakuwa pembeni ambalo litakuwa linatoa huduma zote hizo za papo kwa papo. Kwa hiyo nafasi hii si ya kukosa, na wasihi wakazi wote wa Mbeya mfike katika mabanda ya BRELA ili mpate huduma zote za BRELA zinapatikana pale pale kwenye uwanja wa John Mwakangale. Kila huduma ina taratibu zake. Kwa hiyo ndio maana nasema wafike pale ili tuweze kuwaelekeza nini cha kufanya, na ni kitu rahisi sana. Akifika pale ataelekeza. Kwa hiyo nikianza kueleza kila huduma na kitu anachotakiwa kufika nacho, sidhani kama hatutamaliza muda huu. Kwa hiyo ni vizuri wafike, tutawasaidia. Mfano kwa jina la biashara, anachotakiwa kuja nacho ni kitambulisho tu cha taifa, awe na barua pepe, awe na namba ya simu, basi na anakueleza anaishi eneo anakoishi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi tu mtu ambaye anakuwa navyo. Hata akieleza pale anaweza akasaidiwa, na tunatoa usaidizi kama nilivyosema. Wengine anashindwa kutumia mfumo ule wa usajili kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunapofika kwa kwenye maonyesho kama hayo tunatoa usaidizi. Kwa hiyo anatueleza tu kama anakaa wapi, kama eneo halijapimwa inabidi aseme kama yuko karibu na eneo gani, kama ni shule au kama msikiti, anaeleza. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo wafike, tutawahudumia bila wasiwasi wowote.